Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping leo tarehe 15 Disemba 2020 amempigia simu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo viongozi hao wamezungumzia kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania hususan katika masuala ya uchumi. Katika mazungumzo hayo yaliyodumu kwa muda wa saa moja, Mheshimiwa Rais Xi Jinping amempongeza Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili, na ameelezea kuwa kuchaguliwa kwake kumetokana na kazi nzuri iliyofanywa katika kipindi cha miaka mitano ya kwanza, ambapo uchaguzi umeimarika zaidi na kwamba anaiona Tanzania kuwa nchi itakayoongoza kwa ukuaji wa uchumi barani Afrika. Xi Jinping amempongeza Rais Magufuli kwa namna Tanzania ilivyokabiliana na ugonjwa wa korona na ameeleza jinsi China inavyoendelea kukabiliana na ugonjwa huo. Amempongeza Rais Magufuli kwa utekelezaji mzuri wa miradi ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa Standard Gauge Railway na ujenzi wa bwawa la kuzalisha megawati 2115 za umeme katika mto Rufiji, bwawa la Mwalimu Nyerere. Na ameeleza kuwa China itaangalia namna ya kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi hiyo mikubwa. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Rais Xi Jinping kwa kumpigia simu, kumpongeza kuchaguliwa kwake kuiongoza Tanzania kwa kipindi cha pili na kumpongeza kwa hatua za kimaendeleo zinazopigwa na Tanzania hasa katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Rais Magufuli amemhakikishia Xi Jinping kuwa Tanzania itaendelea na itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano wake na China uliodumu kwa takriban miaka 55 baada ya kuasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati mwenyekiti Mao Zedong, na kwamba Tanzania itaendelea kuiunga mkono China katika masuala mbalimbali ya kimataifa. Rais Magufuli amesema Tanzania inawakaribisha wafanyabiashara na wawekezaji kutoka China kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya uzalishaji, utalii, ujenzi na biashara kwa manufaa ya pande zote mbili. Rais Magufuli ameiomba China kushirikiana na Tanzania katika uwekezaji wa miradi mikubwa kwa kutoa mikopo nafuu, na ameitaja baadhi ya miradi hiyo kuwa ni uzalishaji wa megawati 358 za umeme katika mto Rufiji, megawati 222 za umeme katika mto Lumakali na ujenzi wa barabara visiwani Zanzibar. Alikadhalika, Rais Magufuli ameiomba China kufungua zaidi masoko ya bidhaa mbalimbali kutoka Tanzania, hususan mazao mbalimbali ya kilimo. Rais Xi Jinping ameahidi kufanyia kazi maombi yaliyotolewa na Rais Magufuli ikiwemo ujenzi wa miradi ya kuzalisha umeme, ujenzi wa reli, bwawa la Nyerere na ununuzi wa mazao Tanzania.